Bana, kutoka kwenye shughuli ya mahari ama kuvalishana pete kwa Petite pamoja na Dodo, moja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa ni Rich Mitindo, naye amefika hapa. Rich, ni aje?
Kama kawa ni namshukuru Mungu.
Uko vizuri? Hivi wakati umefika tu kwenye situation hii, ulikumbuka nini kwenye tukio kama ile ambalo ulilifanya?
Mimi kiukweli, yani kwa Petit nikaona kama rudio ambayo mimi nisha kuyafanya. Kwa hiyo ndio maana Petit hata katana na Rika ananipigia simu, kaniambia kuna 1 2 3, naomba ufike kwenye shughuli yangu. Nikamwambia siwezi kukuangusha, mimi nita participate. Ndio kama unavyoona hapa. Nilivyoona pale nimekumbuka mbali sana.
Lakini ile ya kwetu kipindi kile ilikuwa ya surprise, yani watu full kushangaa, lakini hii iliandaliwa. Na huaga kawaida nasikia kwenye kiujana ujana, unapotaka kuingia kwenye ndoa serious lazima ufanye kitu kama hichi. Bila shaka kwa upande wako kitu kama hiki pia kitakuja official pia keki nani pete kuvalishwa.
Mimi tayari official. Yaani unaona pale niliweka surprise, baada ya wiki mbili nikaenda nyumbani, maisha yakaendelea. Kwa mke wangu kutoa mahari na kumvisha pete, maisha yakaendelea.
Kama utapenda kuliongelea hili kwa sababu tayari tunajua hata MC kaongea kwamba ni bwana harusi mtarajiwa. Hebu niambie mwezi wa ngapi, usitutajie hata tarehe, lakini labda mwezi wa ngapi ndoa itafungwa?
Shukrani sana.
Yaani hizo siri naeka bayana.
Wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, tarajio
Mwezi wa 11 na kuwa mume wa mtu. Yeah.
Na labda mpaka sasa najua kamati zimeanza kufanya vikao, labda kuna nini sherehe itaanza nini na nini mpaka tunafikia kwenye ndoa.
ambao kwa hakika kufikia hitimisho wa shughuli nzima ya zoezi zima
Sherehe itakuwa na vitu vingi. Wanawake si wana single, wana kitchen party, wana send off.
iliyokuwa limetukusanya katika usiku wa leo. Lakini kabla
Alafu ndo harusi, yani hiyo ndo harusi yenyewe reception.
hatujamtoa
Yeah.
Sawa.
tarajio kurudi nyumbani kwa maana ya ndani, na tarajio wetu sisi kuondoka naye ili kuenenda na mipango ya shughuli kamili ya ndoa.
Rich, lakini labda turudi hapa. Hapa juzi kati ilikuwa stories zinakuja. Wolper na mimba, Wolper na baadaye tukaja tukaona pa ikawa kama ghafla. Hivi kwa nini mliamua kwamba na hii ya pili muifiche mpaka tukaja tukaona mtoto?
Mimi naaminigi kinachokupa furaha kifanye kiwe siri.
Mwanadamu yeyote mwenye hofu na Mungu na mwenye kuitambua shukrani, basi kwa hakika
Ndio maana mimi naamini hiki kitu kitanipa furaha. Sio watoto wanapenda kitu cha heri.
busara inaongoza na inamuongoza kuweza kushukuru.
Watu binadamu, watu wabaya sana, wanapenda wenzao wasifanikiwe.
Kifupi kabisa, kwa nafasi ya kipekee
Kwa hiyo kuna watu wengi wanatafuta kile kitu.
Petit Imani ameomba walau kwa dakika mbili aweze kuongea neno, kwa sababu anaamini nyinyi Mungu amejalia, lakini nyinyi mmeshughulika.
Alafu wewe umekipata, usikionyeshe. Unaweza kukionyesha kwa furaha, lakini ukamuumiza mtu mwingine ambaye hajawahi kupata.
Tafadhali Petit, karibu kwa ajili ya neno fupi la ombi lako.
Mimi nakwambia mfano, unaweza kununua hata mfano nikupe, unaweza kununua hata simu tu. Mwenzako hana, unaweza yani ule wivu wake, unaweza kuwa wivu wake wa kawaida, lakini ukawa mbaya kwako.
Yeah.
Sasa unaelewa mtu anajishaua, yani unajua anajishaua tu, ile tena kashaika chuki. Mdomo wake unaweza kuwa mbaya, mchafu, kile kitu kikapotea ghafla.
Wazazi wangu shikamoni,
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Yani sisi vitu vyetu tunapenda sana kufanya kwa siri.
shikamoni.
Kiukweli mimi na mpenzi wangu sio watu wa kiki, tufanye kitu watu watuone, hapana.
Nimesimama hapa naitwa Ahmed Hashim Malemela.
Ndio maana vitu vyetu vyenye furaha tunaifanya kwa siri sana.
Ninayo furaha kubwa sana kwa nimefanya kitu na wito wangu mmeusikia.
Kipindi ambacho ndo mmetupostia tumbo, kuna watu wanasema pale ilikuwa Wolper ameshajifungua kitambo, wengine wakasema ndo siku ya kwanza mmeposti.
Mimi siku zote kazi yangu huwaga ni watu, mambo ya kupita, lakini
Hebu tuambie pale ilikuwa tayari ameshajifungua na kama amejifungua na muda gani?
Mimi na mke wangu tushajiwekea principle.
naamini sana kwenye maisha vitu vyote ni vizuri, lakini watu vizuri zaidi.
Hii kitu kinaenda kutupa furaha, basi watu wanakifanya si, yani kishafanyika ndio watu wanakuja kukiona baadaye.
Nimefurahi sana na ndugu zangu mmenisapoti, hamjaniacha kwenye hili.
Yaani unaona sisi tukishaposti kitu je kishafanyika labda miezi miwili, pale mtoto alikuwa na siku 45, siku 40 kashamaliza, katoka nje, ndio tukasema ngoja tuonyeshe waone.
Tulipokuja huku ni mbali kidogo na mjini, lakini hamkuweza kuniacha juu ya hilo kabisa. Naamini kwamba shughuli hii ifanyike hapa kwa sababu ndio nyumbani kwa mtarajiwa wangu, kwa wazazi wake, kwao.
Hata ukifanya mjengo ukienda kuangalia, mbona tuone mambo yashafanyika muda mrefu. Kwa hiyo si watu waoga sana kiukweli.
Labda plani katika harakati mnasema kabisa bwana sisi bwana Rich Wolper, sisi bwana tukipata watoto wanne tumemaliza.
Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, nilipenda hii shughuli ifanyike hapa. Ninyi ndugu zangu hamjanitupa mkono, mliungana na mimi pamoja na mpaka tumefika
Hivyo waga mnaongeaga kama watoto wangapi ndio watakuwa mmemaliza?
Kiukweli sisi tunamwamini sana Mungu.
hapa, tumefanikisha shughuli yetu. Na mengi sana kuyaongea siku ya leo, lakini siku bado tunazo,
Kiukweli mimi ni mtu wa ibada sana. Mungu atachonijalia ndo nachokipokea.
shughuli bado inaendelea, ndio kwanza tumeanza.
Mwanzo nilisema nitakuwa na mmoja, Mungu kaniongeza wa pili, mimi nikatae ni nani?
Yaani kwa kifupi leo tunafagia uwanja. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya shughuli zetu nyingine,
Kwa hiyo Mungu akiamua mwenyewe, Bwana nataka niongeze wengine, siwezi kubisha, kwa sababu hata kwenye vitabu vya Biblia umeandika nendeni duniani mkazae na mkaongezeke.
na shukrani ya kipekee kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani kwa Bona TV na shughuli zetu.
Yeah.
Okay, sasa mtoto anaitwa nani labda?
Bona TV na shughuli zetu wameplay part kubwa sana kwenye shughuli, na
Kwa hiyo tumeweza P P P. Wa pili anaitwa
Kiukweli mimi napenda watu wanavyoniita baba wawili.
wameweza kabisa, na wamekuja tangu juzi, wamelala hapa
Huyu mwingine pia ataanzia na P, Kama anavyokuambia surprise itakuwa. Sio
Au mpaka kwa ubalozi.
ya ndani ya miezi mitatu ijayo watajua, kwa sababu pia jina wale watu wa balozi wameomba sana, please please lifiche.
Tutalijua siku hiyo ya kuna nini ubalozi.
Ya kiukweli
Katika harakati zenu najua sasa hivi akili zote zipo kwenye ndoa tu. Mnawishi kufanya ndoa ya aina gani ambayo najua itakuwa ni ndoa kubwa na gumzo? Yaani katika akili zenu bwana, sisi ndoa yetu lazima iwe hivi hivi hivi.
sisi mimi kiukweli hatufanyi ndoa kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Tunafanya ndoa kwa uwezo wetu tuliokuwa nao. Huwezi jua labda ndoa ikakosti labda milioni 500, ndio uwezo wetu. Ikakosti milioni 50, ndio uwezo wetu. Ikakosti B1, ndio uwezo wetu. Kwa hiyo weka tayari ndoa ambayo inakidhi hitaji letu. Kwa mfano, nakupa mfano, ndoa yangu mimi inaendana na wakati uliopo. Kama sasa hivi ni msimu wa futini, basi ndoa yangu itakuwa kwenye msimu wa futini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa basi. Hebu experience sasa ya kuwa na watoto wawili. Wakati narudi nyumbani alikuwa tu yuko P. Sasa hivi wapo wawili. Experience ukirudi nyumbani ipoje?
Kiukweli wanangu wakubwa, yule na mwaka mmoja na miezi 8, huyu ana miezi 3. Kwa hiyo wananitambua huyu ndo baba. Kiukweli experience ni kubwa sana. Huku nasumbuliwa na huku nasumbuliwa. Kwa hiyo sasa hivi nikileta nyumbani, nikipeleka kitu inabidi nipeleke viwili. Experience ni kubwa sana na furaha ni kubwa sana. Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Msiwe mnafiki.
Hivi wakati anakuja mtoto wa pili pia alikuwa na miaka mingapi? Miezi mingapi au miaka mingapi?
Mwaka na mwaka na mwezi, sio mwaka miezi, mwaka na mwezi au mwaka.
Akaja wa pili.
Inaruhusiwa kwa sababu sisi tunaulizaga bwana, kwa sababu tuliuliza hospitali mtu anaweza kushika mimba baada ya muda gani akishajifungua? Wakasema akishafika miezi 6 tu sawa. Kwa sababu kiutamaduni unatakiwa umwingilie mwanamke wako baada ya kujifungua baada ya siku 40. Kwa hiyo baada ya siku 40 kumbe unaruhusiwa ukafanya na mwanamke akapata mimba. Si unanielewa? Kwa hiyo kitamaduni siku 40 yani mwezi mmoja na siku 10 kiutamaduni.
Hivi labda wakati ndo pia ameshafika mkwaza kwamba hey, P bado mdogo au plan yenu labda mlikuwa mmekusudia labda pia akifika labda hata miaka 3 ndo aje mwingine, ama alikuwa mlisema vyovyote vile?
Sisi tunauliza, yani ilikuwa vyovyote kwa sababu hatumzuru mtoto. Namuona pia wangu ana afya, anakimbia, anacheza. Kwa hiyo kitamaduni hata mimi sasa hivi mtoto wangu sasa hivi ana miezi mingapi? 3. Naweza nikampa mwanamke wangu mimba tena.
Kwa hata ikiingia sasa hivi miezi 3 fresh.
Fine, haina shida.
Okay, cha mwisho cha kumalizia kwa Petit na Dodo unawaambia nini?
Kiukweli mimi nawapenda sana, ndio maana niko hapa kwa ajili yao, familia yangu nawapenda sana. Watu wakishaunganisha familia ni kitu kikubwa sana. Alafu wanaenda kuoana ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi niko na furaha juu yao kiukweli.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante sana. Ciao.
Bana, alikuwa Richi Mitindo baba wawili, kwa sasa ameondoka kama ambavyo tumezungumza. Tuendelee kuiangalia Bona TV. Mimi naitwa Saleh Class.